Dhambi ya maagano au laana ya ukoo. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29 tunasoma maneno haya: tazama, hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Sijawahi kusoma mahali popote katika Biblia panaposema mtu aliyeokoka kweli kweli, wokovu ulio sahihi, anaweza kubaki na laana ya maagano ya ukoo, na si yake yeye mwenyewe, bali ya mababu na mabibi walioagana nayo ya zamani. Sijawahi kusoma maneno ya Mungu yanayosema mtoto anaweza kurithi dhambi ya baba na mama yake, au niseme dhambi ya ukoo wao. Haya ni maneno ya kutengenezwa na wachungaji ili wajipatie faida. Na Mungu alijua hili, ndio maana alituonya mapema. Tunaposoma katika Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maneno yanasema, lakini waliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usio wa hakia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii wala hauzinzi. Mungu anatulisha kuwa fundisho la Mkristo kupata laana ya ukoo ambao mababu na mababa waliagana na mizimu halina nafasi kwa wale wote waliookoka na kuwa ndani ya Yesu. Hawa ni manabii na walimu wa uongo ambao kwa maneno yao ya kutunga ili wapatie faida, hukumu yao haiko mbali. Unajua, wale wote walio ndani ya Kristo, wale walionyooka katika wokovu halisi usiotungwa tungwa, Mungu anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama yamekuwa mapya. Maneno haya yanapatikana katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Je, wewe msikilizaji wangu umeokoka wokovu halisi? Kama ndiyo, basi hiyo dhambi ya ukoo nani ameibakiza? Kwa sababu tunaamini kwamba damu ya Yesu imekusafisha katika maji ya ubatizo. Wachungaji na walimu wengi wanaofundisha fundisho hili hawakusoma kwamba hakuna mtu aliyerithi dhambi ya mtu mwingine. Nini kinachowasumbua hata wasiambie wanadamu wenzao ukweli? Na hii inadhihirika katika maneno ya Mungu ambayo yametoka katika kinywa cha mtumishi Mtume Paulo. Mtume Paulo akiwaonya Wakristo Warumi juu ya watu wajiitao manabii, wachungaji waliojiita wenyewe na walimu wa uongo waletao mafundisho ya kutungwa. Katika Rumi sura 16 mstari wa 18 maneno yanasema, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Wewe umemuelewa vizuri Mungu, na hii inadhihirika katika mtumishi wake Paulo. Utapataje laana ya ukoo iwapo wewe umeokoka? Je, huyo mwalimu wako au mchungaji wako bado unamwamini? Mungu hakuongea hilo kwa Warumi tu, bali alimtuma Paulo aseme kwa Wafilipi walionyooka. Tunasoma katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 18 wa 20, maneno ya Mungu anasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo, mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao hu katika fedheha. Narudia tena, utukufu wao hu katika fadhaha yao, waniao mambo ya dunia. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Mungu anasema watu wote waletao mafundisho ya Mungu ambayo hakuagiza, hawa wanafanya kazi ya Mungu wao wenyewe, ambayo huyo Mungu ni tumbo lao. Sasa swali la kujiuliza, je, wewe unaweza kurithi dhambi?
Kila Mkristo anapaswa kuiga mfano wa watu wa Beroya. Watu hawa wa Beroya, Paulo aliwasifu sana kwa hekima yao ya kutoamini jambo bila kulichunguza. Hawakuona kuwa ni busara kumwamini Paulo eti kwa sababu ni mtume, bali waliyachunguza yale asemayo yaliyokuwa sahihi. Tunasoma ukweli huu katika Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 10 mpaka 12, na maneno yanasema, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa waliyachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Ukisoma kwa makini mlango huu utagundua kuwa kuna watu wa aina mbili, wale wa Thesalonike na wale wa Beroya. Lakini Paulo anawasifu watu wa Beroya kwa kuyachunguza maandiko. Si kila kitu anachosema mwanadamu katika neno la Mungu ndio bila kupata ushahidi wa Biblia au neno la Mungu. Pata ushahidi, muulize vizuri yule anayekufundisha ili ujiridhishe kupata kushinda. Watu wa Thesalonike huenda wao kama watu wa leo wanaopelekwa pelekwa kwa maneno ya uongo, na haya maneno yanatoka kwa manabii wa uongo, kwa sababu hawataki kusoma Biblia, pia hawataki kufundishwa na walimu waaminifu wa neno la Mungu kutoka kanisa la Kristo. Wao wanaamini tu watu wanaosema. Mungu anasema hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kurithi dhambi ya mtu mwingine. Katika Ezekiel sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka 4 tunasoma hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi ya meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, vivyo hivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendavyo dhambi itakufa. Katika mstari wa 20 Mungu anaendelea kusema, roho itendayo dhambi ndiyo itakufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenyewe, au tunasema haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sasa tujiulize tena, je, kurithi dhambi ya ukoo kunatokea wapi? Je, hujagundua kuwa huo ni mpango wa wachungaji? Wachungaji ambao wanapanga ili kujipatia fedha. Hayo tunayasoma hapo ni maneno ya Mungu yaliyowaonya wanadamu kwa wakati ule kuwa hakuna mtu awezaye kurithi dhambi ya mtu mwingine. Mungu akiendelea kusema, akamwagiza Musa awaambie wana wa Israeli juu ya watoto kurithi dhambi za wazazi wao. Si fundisho sahihi. Akasema hivyo katika Kumbukumbu la Torati sura 24 mstari wa 16, na nukuu nikisema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao, kila mtu na auawe kwa dhambi yake mwenyewe. Fundisho la kurithi dhambi wachungaji wanalipata wapi? Huenda pengine wachungaji wengi hawajaelewa fundisho lililopo katika Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka 6. Lakini hawajaelewa au hawataki kuwaambia ukweli washirika wao juu ya maana ya fundisho lililopo Kutoka sura 20 mstari wa 5 mpaka 6. Katika mlango huu, hebu tusome, na Mungu anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu wa baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Manabii, wachungaji na walimu wa uongo wafundisha kuwa watu wanaweza kurithi dhambi za baba zao kwa sababu Mungu amesema anawapatiliza watoto kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne kwa maovu ya baba zao. Kwa wale wasiochunguza maandiko, kwao ni rahisi kuambia wachungaji wao sawa, tena sawa kabisa, pale wanapoambiwa wawe na maombi maalum na sadaka maalum kuondoa laana au dhambi hiyo. Lakini mimi nataka ujue leo, yapo mambo mawili ya kuelewa katika mistari hii. Kwanza, mstari huu wa Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 mpaka wa 6, jambo la kwanza ambalo wewe inabidi uweze kulielewa ni kwamba Mungu anawapatiliza watoto hao tu, nao ni wale wanaomchukiza Mungu katika maagizo yake, wale wanaowatii wazazi wao kwa kufanya dhambi kama zile wanazofanya wazazi wao, ndio hawa wanaowapatiliza. Kwa mfano, baba anamwambia mtoto wake, lazima unywe pombe kama mimi, nikifa wewe utachukua urithi wa tabia zangu. Huyu mtoto anapokubali kuchukua maovu yote ya baba yake, anamchukiza Mungu. Jambo la pili, hata kama ilikuwa ndivyo ilivyokuwa, Mungu aliwaambia Waisraeli atawapatiliza wana uovu wa baba zao kizazi cha tatu na cha nne. Sasa tujiulize, je, mpaka leo ni kizazi cha ngapi tangu aliposema? Hii ni kuonyesha kuwa wachungaji wengi wanapoteza sana wanadamu wenzao. Nyakati sura ya pili tunathibitisha hili kutoka katika neno la Mungu. Mambo ya Nyakati sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunathibitisha na tunasema kwamba maneno Mungu amesema, Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehodani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Basi ikawa alipopata nguvu katika ufalme wake, akawaua wale waliomuua mfalme babaye, lakini watoto wao hakuwaua, ila alifanya sawa sawa na hayo yaliyoandikwa katika Torati, katika kitabu cha Musa, kama Bwana alivyomwamuru akisema, mababu wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Sasa swali ambalo watu wengi wangejiuliza ni kwamba wamepata wapi habari ya watu kurithi dhambi ya ukoo? Yaani mababu wametenda dhambi, watoto na wajukuu wakarithi dhambi zao. Hii kama hii ni elimu ya kiroho kweli? Kwa sababu Amazia anasema akawaua wale watumishi wa wafalme baba yake, lakini watoto wao hakuwaua, kwa sababu Mungu amesema hakuna mtu awezaye kurithi dhambi ya mtu mwingine. Sasa hawa wanaosema kuna dhambi ya ukoo ni watumishi wa shetani na Mungu wa ulimwengu huu, bali wanaongea maneno ambayo sio ya Kristo Yesu. Wakristo au niseme watu wanaoamini wachungaji hawa na manabii hawa wamo katika hatari kubwa sana. Hivi watu hawawezi kujihoji kwamba Yesu alikuja duniani kwa sababu zipi? Na kama wote wanaoamini kuwa alikuja kutukomboa, je, amekuja kutukomboa kwenye nini? Kwa sababu ninachojua ni kwamba kama mtu alikuwa mtenda dhambi ya kuamini mizimu, kinyamkera, kuzini, ulevi na kadhalika, anapomwamini Yesu na kubatizwa, maana yake anaosha dhambi zake zote na wala si nusu. Watu wale wa siku ya Pentekoste walivyohubiriwa na Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Petro, baada ya kujihoji na kujua kuwa walitenda dhambi za kila aina, wakamuuliza Petro na mitume wengine, tufanyeje? Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Petro akasema, tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, ninyi nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maneno haya yapo katika Matendo sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 38. Kwa hiyo wale wote waliotenda dhambi za aina yoyote ile, baada ya kumwamini Yesu Kristo na kubatizwa, dhambi zao hazikumbuki tena.
Tunasoma maneno ya Mungu katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 ambayo yanasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Ni sauti ya Mungu inayosikika kwamba ukiwa ndani yake yeye hatakumbuka kabisa dhambi ulizotenda hapo awali. Maana Yesu mwenyewe pia amesema katika Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19, na maneno ya Mungu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana ameniita, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona, kuwaacha huru waliotekwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ukikaa vizuri ndani ya Yesu na kulijua vizuri neno lake, utakuwa mwanafunzi mzuri sana wa Yesu. Na Yesu anasema hivyo katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Uhuru tulionao ni kwamba hatuwezi kurithi dhambi ya ukoo, dhambi zilizofanywa na wazazi wetu, bali Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5 pia inadhihirisha maneno haya. Kwa hiyo wachungaji wanaofundisha kinyume na maagizo ya Mungu ni kuwaogopa kama ukoma. Ni viongozi vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatupukia shimoni, kama ilivyo katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 14.